Talk about contraband sugar and the Joint Parliamentary Committee probing illicit sugar in the country is set to grill traders adversely mentioned in the scandal. Blame games and backpassing was witnessed yesterday when the committee grilled cabinet secretaries whose ministries have been implicated in that particular scandal. Let's now cross over to Eldoret and speak to Elvis Kosgei. Even as this probe continues, there are millions of Kenyans out there who are actually worried about the safety of the sugar on their table, and they want to get to the bottom of this. Elvis, what are Eldoret residents saying about this back and forth on contraband sugar?
Thank you very much, Linda. According to residents here in Uasin Gishu, they now want the ministry that are mentioned on the contaminated sugar to take responsibility, even as the government engages in blame games. I understand that CS Industrialization Aden Mohamed also, we also saw Mwangi Kiunjuri, Cabinet Secretary for Agriculture, and Henry Rotich, CS Treasury, putting maybe blaming each other on the sugar issue. But according to residents here, the issue of contaminated sugar have made some of them to recoil in fear because they do not know how much sugar they've taken so far. But labda niweze kuuliza tu wakazi wa hapa. Kumekuwa na hii mambo ya sukari. Jana tumeona Waziri Matiang'i akakosa kufika before the parliamentary committee. Tatizo liko wapi?
Kwanza kabisa tunataka kushukuru wenye wanakunywa chai ni wakulima. Sasa kama kumepatikana shida ya sukari na unaona viongozi wanablemiana kusema kwamba huyu hakuji kwa kuulizwa maswali, inaonekana kwamba kuna kitu viongozi wanajua. Na tena sugar industry inaonekana inataka kumalizwa, kwa vile sasa sukari yetu hatujajua kama inatutosha kwanza, na kama haitoshi sukari ikiingizwa Kenya, ukaguzi ni nani? Inaonekana kuwa kuna njama ya watu wengine wamalizwe. Pengine hii kopa inaongeza sukari, ndio hiyo mtu ashikwe, ndio mtu ingine aingize sukari Kenya. Hiyo ni kama kuna njama ya viongozi kwamba kuna kitu wamesalitiana, ndio sukari hatujui, hatujapata ukweli kwamba hii kopa imeingizwaje kwa chai. Sisi wakunywaji ya chai sasa tumestuka sana, kwa vile kama tumekunywa kopa na tumeambiwa sasa kuna sukari yenye iko na kopa, sasa hapo ni tatizo sasa kwa wenye wanakunywa chai. Tena wakulima tumekosa sukari, imeisha Kenya kwanza ndio wa import. Hiyo ni kumaliza ma industries ya Kenya. Hatujawahi sikia tena sukari imekuwa tatizo. Hii kitu imekuwa tatizo sasa. Minister wa Agriculture akiitwa ana blame huyu mwingine, blame game. Sasa tutalaumu nani sasa? Viongozi tutalaumu nani sasa? Juu kama sukari imeingizwa na hatuelewi sasa, tumewachwa kwa shingo pande juu hatujui kama sukari kwanza imeisha Kenya. Importation hii ya sugar tunataka tujue kwamba nani KEBS, wakuu wa KEBS waangalie sukari imeingiaje, iko na nini na nini. Hii watu lazima watujibu. Asante.
Wacha tuweze kusikia kutoka kwa Mkenya wa pili. So far so good, kumekuwa na hayo mambo ya sukari ambayo imeendelea kwa muda mrefu. Wewe kama mkazi wa Uasin Gishu, je, unapoenda labda kununua hizi bidhaa unajua usalama wa afya yako hasa unaponunua sukari ama unanunua sukari yoyote?
Mimi kama mkaaji wa Eldoret, ninapoenda kununua sukari, I'm actually worried because I don't know if the sugar I'm going to buy in the shop is safe. Now, so mimi sina uwezo wa kujua kama hiyo sukari ni safe ama sio safe, but ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba before anything enters the shops for us to buy, they should make sure that it is safe, kwa sababu ni jukumu la serikali kuprotect mwananchi. So kama serikali haiwezi kutuprotect, so who else will? Now, hii issue ya sukari tunasikia sijui ministry fulani ina blame nyingine, hii ina blame hii. I think that should not be the case. Yeah? So the CS for finance, the CS for health, the CS for agriculture, Should take responsibility. They should actually tell us hii sukari imeingiaje humu nchini. Kwa sababu hakuna vile Mkenya anaweza kuimport sugar bila kibali cha all these ministries. Now, tumesikia KEBS wamehojiwa na kamati la bunge na hawa ma-CS pia. Now, we should also know that KRA has a role to play in this. Kwa sababu hakuna vile bidhaa zinaweza ingia humu nchini bila KRA kujua. Now, je, hao watu wenye walitoa hii sukari kutoka nje walilipa ushuru ama hawakulipa? Because if they paid, then the KRA has those records. We should be told who are these people who brought this sugar. Yeah.
Asante sana. Wacha niweze kusikia kutoka kwa huyu kijana. Wewe unatumia sukari bwana?
Natumia sukari, but what I realized yesterday is actually Kenya is killing, our government is killing us. And what we heard from the KEBS officers and with the Minister of the Finance, in one way or another, they were confessing that they knew, and from the word go, all these sagas surrounding sugar sector is actually something that has been architectured by the politicians. Because if KEBS actually give the conflicting opinions or even analysis on the safety of the sugar, then where are we? Are we depending on the KEBS to ensure us the safety for safety of this sugar to be consumed by Kenyans, or are we relying on being fed with politics? Surely, where are we heading to? If the government itself is not concerned with the healthy condition or even the status of the citizens, surely, were we not in the government or not the part of the government? We are the one installing it, but they have gone there, turned themselves to be wolves to kill Kenyans for their economic empowerment or enriching themselves the sugar circuits.
Aya, wacha tumsikie mzee hapa bwana. Wewe watumia sukari?
Natumia sukari.
Hii sakata tumeona kwamba mawaziri wanalaumiana, huyu anamlaumu huyu, huyu anamlaumu huyu. Suluhisho iko wapi?
Suluhisho iko kwa serikali, lawama iko kwa serikali. Serikali inafaa kuwa mlinzi wa wananchi. In fact, agenda 4 ya Uhuru Kenyatta, President Uhuru Kenyatta, pillar moja ni health, wananchi wawe na afya. Sasa kama wanakubalia sukari yenye haijulikani, kama huyu mwingine anasema iko na copper, mwingine anasema hakuna iko. Sasa wananchi watajuaje sukari iko na hii, iko na copper, hii iko na mercury, hii haina? Serikali yenyewe ndio imefail.
Wewe binafsi yako ukienda kwenye supermarket ama mahali popote, wewe unaangalia ama unanunua tu?
Unanunua sukari tu kwanza. Wanajua wananchi vile maisha imekuwa ngumu, wanatafuta sukari yenye iko chini, bei ya chini, wananunua hiyo. Hawajui gani iko na copper, wengine hawajui gani iko na copper, hawajui gani iko na mercury.
Wengine tunanunua kopa
Wananchi hawajui. Serikali ndio
na Mungu anatuchunga.
serikali inafaa kuchunga mwananchi, kuhakikisha kwamba KEBS ni ya nini. Kama basi KEBS haina kazi ya kufanya, sukari inafika mpaka inakuwa iko na mercury. Basi KEBS imelala katika kazi yake, KRA, port, kila mahali. So serikali ndio imelala kazini. Na hizo agencies za serikali zinafaa kukagua bidhaa kabla haijafika sokoni.
Asante sana.
Shukrani.
Thank you very much. Linda, you've heard from section of Uasin Gishu County residents. 2 weeks ago, 252 bags of contaminated sugar was impounded by security officers here in Uasin Gishu. Later, we saw another situation at a place called in Moiben constituency, where also sugar believed to be imported from Brazil and Mauritius were also impounded by security officers in Uasin Gishu County. But now residents here are living in fear, and they now want the national government to intervene. Back to you, Linda.
Elvis, I'd be interested to know whether these guys are willing to give up sugar Like completely and just take sugar, tea without sugar. I've seen some interesting photos of guys just making fun of guys in Western, like you're taking sugar with sugar cane next to your thermos. It's been crazy. But thank you, Elvis, for speaking to the residents in Eldoret with respect to the sugar, contraband sugar that has been impounded in the country, with back and forth on whether or not it has lead, mercury, copper. There's a lot going on in this country. We've had from different cabinet secretaries, industrialization and interior as well, giving conflicting accounts. The parliamentary committee met some leaders yesterday trying to get the bottom of this, including the Agriculture Cabinet Secretary, trying to give his side of the story. So let's wait and see how this unfolds. But the fact is, Kenyans out there are really worried about the safety of the sugar that they're putting on the table.